Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022.
Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021.
Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Jina naitwa Setichesa Mvegula, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Njombe yenye majimbo matatu ya uchaguzi: Njombe mjini, Lupembe na Makambako. Leo tulikuwa na kikao cha baraza la uongozi la wilaya kuhusiana na mchakato mzima wa Chadema Digital. Tumemaliza kikao salama, tumefikia maazimio mazuri kwamba kuhakikisha kwamba viongozi wote wa majimbo yote matatu kwa maana Makambako, Njombe na Lupembe wanakwenda kuhakikisha wanasajili wanachama kwenye mfumo wa kidijitali, ambao mtu mwingine anaweza kauliza Chadema Digital ni nini? Chadema Digital ni mfumo wa kisasa ambao tunatoka kwenye mfumo wa zamani wa kumiliki kadi za makaratasi ambao tumewachia wenzetu hawa wanaongoza serikali ya tozo hawa CCM, kwamba sisi tunakwenda kutumia kadi za kisasa, kadi ambazo zitamfanya mwanachama mahali popote alipo atambulikane na taarifa zake zijulikane, lakini pia ahakikishe kwamba ada yake analipa vizuri. Mfumo wa Chadema Digital tumeanza toka siku nyingi sana. Sema kinachokwenda kuonekana kama huu mfumo unakwenda taratibu ni kwa sababu ya serikali ya CCM. Ndugu mtangazaji, kama unavyojua CCM sasa hivi haipo. Yaani CCM haipo. Sasa hivi kuna jeshi la polisi. Jeshi la polisi sasa hivi ndo Chama cha Mapinduzi. Kwamba mahali popote tunapokwenda kukaa, mahali popote tunapokwenda kufanya operesheni zetu, wametuona sisi ni wahaini, muda wote ni kutukamata, kutuweka ndani. Mchakato huu tuliuanza toka mwaka 2020. Haya, mfumo wa Chadema Digital. Toka mwaka 2020 tumeanza mfumo, na mpaka sasa hivi nikizungumzia kwenye wilaya yangu ya Njombe, maendeleo ni mazuri sana, kwamba mwitikio umekuwa ni mkubwa na wanachama wanajitokeza kujiandikisha. Sasa mfumo watu wanaona kama unaenda taratibu, ni kwa nini? Kwa sababu Chadema tunaendesha siasa kisayansi, kwamba tunabadilika kutokana na namna jinsi dola tunakabiliana na dola, hatukabiliani na CCM. Na ndio maana utakuja kuona mpaka sasa mahali popote tukionekana na mavazi haya, CCM wanaona kama, yani polisi wanaona sasa kama wao ndio washindani wetu, na level yetu sisi sasa hivi ni polisi, CCM hawapo. Kwa mfumo wa Chadema Digital kwa wilaya yangu ya Njombe uko vizuri sana, kwa sababu unakuta mpaka sasa ukiangalia jimbo tu la Lupembe mpaka sasa nina wanachama 1200 karibu na 60 ambao wameshajiandikisha na wameshasajili na wamelipa ada zao. Kwa hiyo ukija Njombe mjini, Makambako ndo anaongoza. Umeona? Kwa hiyo mchakato unaenda vizuri na tunasajili, tunaendelea vizuri. Chama wilaya Njombe wanaotaka kusajili, kwanza mfumo wa Chadema Digital ni mfumo rahisi sana. Ni kwamba unaweza ukajiunga na Chadema ukiwa nyumbani kwako na familia yako au ukiwa chumbani kwako. Hata wewe mwandishi, mahali popote unaweza kukaa ukajiunga na Chadema Digital. Kwa maana hiyo, wale wanaoweza kutumia simu janja, tunasema smartphone, simu ya smart, kwa maana wenye simu hizi unaweza ukaenda kwenye Play Store ukapakua app ya Chadema Digital. Ukiipakua app ya Chadema Digital ikija, unaweza ukajisajili mwenyewe, na ukishajisajili unapata namba ya wanachama, kwa maana namba ya kadi yako. Hiyo namba ya kadi yako na unalipia kwa simu yako. Kwa maana unaweza ukajiunga na chama na ukawa mwanachama wa chama, na unaweza ukalipia ada ukiwa nyumbani kwako bila kuipeleka hela kwa mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo swala la kusema utakwenda kujisajili wapi, huko tumejitahidi kwamba kwenye kila ngazi ya kata Tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunaweka wakala mmoja ambaye ataweza kuwafikia wanachama wale ambao hawana simu kama hizi. Lakini pia huu mfumo ni mzuri kwa sababu tumetoa ajira kwa vijana, kwamba kama unaweza ukawa na simu yako ukapewa uwakala ukawa unasajili kila mwanachama mmoja utakayemsajili kwa siku. Kwa maana kama ukisajili mfano kwa siku ukasajili wanachama 10, katika kila mwanachama mmoja utakayemsajili ada yake ya shilingi 2500, wewe utarudishiwa shilingi 500 wewe kwako kama wakala. Kwa hiyo Chadema tumetoa ajira pia kwa vijana kuhakikisha kwamba vijana wanajiajiri na wanaweza kufanya kazi hii ya usajili. Kwa hiyo ina maana tuna mawakala ambao wapo kwenye kila ngazi ya, kwa sababu tuko tumesha kwenye ngazi ya kata, lakini baada ya mwezi huu kuisha tutaangalia namna mwitikio wa wanachama, namna wanavyofikiwa, kuangalia zile changamoto zingine, lakini mwisho wa siku malengo yetu tumepanga kuona tunafika mpaka ngazi ya msingi kuhakikisha kwamba panakuwa na wakala, kwamba pale chini kabisa kwenye msingi panakuwa na wakala, hapa kwenye tawi panakuwa na wakala, na hata hapa kwenye ngazi ya kata panakuwa na wakala, kuhakikisha kwamba tunawasajili wanachama wetu wale ambao hawana uwezo wa kumiliki simu janja kama hizi. Sajili ni bure, kwamba kujisajili ni bure, lakini baada ya kupata namba ya kadi ya wanachama unatakiwa kulipia kadi yako. Kama unavyojua, ili uwe mwanachama hai lazima ulipie kadi ya wanachama, na kadi ya wanachama au ada ya wanachama ni shilingi 2500. Ni shilingi 2500 kwa mwaka mmoja. Lakini unaweza ukalipia kadi ya wanachama hata kwa miaka yote unayotaka wewe, kuanzia miaka 1 mpaka miaka 20, 50, 40, vile kadri wewe mfuko wako unavyokuruhusu.